Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Kiislamu KEMNAC limeitaka serikali kutopandisha tena ushuru mnamo Januari kama ilivyopendekezwa. Wakizungumza na wanahabari mjini Mombasa, viongozi wa baraza hilo wakiongozwa na mwenyekiti Sheikh Juma Ngao wamesema kuwa Wakenya wengi wangali wanapitia wakati mgumu kutokana na kudorora kwa uchumi kwa sababu ya tandavu ya corona.
Hakufai, sisi chief kadhi hatufaa. Hata kama yeye pia. Na sasa ni mijitu mizima tu, mijibaba. Makadhi wapya 15. Na mahakama za kadhi sasa zimefika 48 kote nchini Kenya. Kwa niaba ya Waislamu Kenya twashukuru sana kwa nafasi hii, kama 15 makadhi 15 wapya. Sisi hakuna mahali serikali iliita Wakenya wakatuuliza, tukasema Mr. President, Mr. Minister wa fedha, pandisha ushuru Januari kwa sababu corona imeisha. Hamjauliza wananchi. Why increasing taxes? Corona haijamalizika. Waliofutwa kazi mothlini bado ni jobless, kwa vijana, kina mama na wazee. Bado kuna curfew, masaa ya kufanya kazi 24/7 hakuna. Biashara huwezi fanya mpaka asubuhi kwa sababu kuna curfew. Na mambo mengi bado sababu ya corona hajafunguka. Watu wengi wako majumbani hawana kazi. Viereje mwataka pandisha tax Januari? Jamani serikali. Karo za shule kwa muhula wa kwanza twaomba ziondolewe.
Mkenya amefungwa na kamba fupi na ni kazi kazi, nyashi hakuna. Mbona mwataka kuua Wakenya na njaa? Ikiwa Mkenya utampandishia ushuru, yeye mwenyewe kupata shilingi 100 kwa siku ni dhiki. Hii ni wazi kwamba unamtayarishia mauti kabla ya siku kufika.